Watu wangu, watu wangu, mko aje, mko aje? I hope mko sawa wherever you are. Mimi niko poa kama kawa kama dawa, watu wangu, I hope mko fiti. Yeah, hii story ni ya dem fulani. Hey, story yake inaanzia Kenya na inaanzia akiwa na hazi. Wamepatana na hazi yake akiwa tu mchanga mchanga after college, na wakaanza kuishi pamoja na hazi mwenyewe. Walikuwa poa pamoja, wakaoana, wakapata mtoto wa kwanza, akakakaa wa pili, maisha ikakuwa mzuri. Venye huyu dem alipata mtoto wa tatu, noma ikaanza kidogo. Mzee akaanza kucheza nje. I don't know why. The third child, venye dem ako na ball, jamaa akaanza kucheza nje, akaanza kudisappear disappear. Dem alikuwa frustrated sana, akadhania maybe ni juu ana ball. Dem akavumilia, akapata mtoto na akaendelea. After mtoto kukuja, ai, mwanaume vitu ziliworsen, anaanza hata kuenda nje for days and days. Huyu madam na yeye ni madam amechanuka, akasema, "You know what, hapa hii haikai kuwa ni shida tu ya juu nilikuwa na ball ama nini, so mimi chui, mimi huyo." Akamunchoka na watoto wake watatu. Wa kwanza ni dem. At this point wako ma 9 10 hapo. Ehe, na wa pili ako hizo ma 10 11, wamefuatana close, and maybe watatu wako 11 12, firstborn ako 11 12, 12 years hapo. Wakachana roho safi, mzee akadisappear na ni kama hakutaka story hata na watoto tena. Sijui ni nini ukujia wanaume saa zingine wanadisappear, but of course saa zingine you never know the other side of the story. Saa zingine wanaume wanajikufia na shida zao, unashtukia tu alidisappear siku moja akasema amechoka, but I don't know what happened. Hiyo sijajaribu kuinvestigate. Haya, dem akaendelea na kazi, akaendelea kulea watoto wake, wakaanza kugrow. Mwaka ikapita, firstborn mwaka after 2 years firstborn akagonga around 14 years. Aha, firstborn kugonga around 14 years, madam siku moja tu akiscroll ka Facebook kake, unajua ni maold schooler, so Facebook ndio TikTok ya maold schooler. Ehe, so akaanza kuscroll scroll kidogo, kuangalia angalia nini kidogo, akapata ka inbox, "Hi." Kashindwa nani huyo ameni inbox. Akaenda akaangalia message, kuangalia nani amemu inbox, hamjui jina fulani inakaa Ronald Rana Ro Ra, inakaa Uamerika Amerika. Akamcheki akasema, kabla hata nimchunguze, kabla ni reply, wacha nimchunguze, wacha niende kwa profile yake. Akaenda kwa profile, kacheki cheki, akascan, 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 akarealize huyu ni mwanaume anakaa kwa around 40s. Huyu madam sahii ako ma 35 hiyo time, mwanaume ako around maybe 40s hivi. Aya, anakaa ni kako Amerika, anakaa ni kako Amerika. Akaona wacha tu ni mhale hii Amerika, you never know, anaweza nipeleka Amerika, kwani iko nini? Ile tu pap, akasema hi. Hata kumaliza 3 minutes, ting, "Hey, how are you? Is this your real name?" Nini nini, "Yeah." "Is this your real picture?" Yeah. Wakarudishiana message, message, message. Huyu demu wetu hana mambo mengi, ameamua acha tu achat na mzungu, amepatana ni mzungu, na akamuuliza ako wapi, akamwambia, "Niko Amerika mahali, sitasema wapi exactly, lakini ni zile area karibu na Florida, Florida na huko chini huko, huko kwa wenda wazimu huko." Ehe, huyo jamaa alikuwa hizo area. Wakaanza kuchat chat. Dem hakuchat sana, akalenga story. Dem hakuwa na mambo mob. Kidogo jamaa Akamgonga inbox tena the next day. Mwambie, "You know, I find you so pretty. Can you send me more pictures? I've been looking at your picture on your page and they look beautiful. Can you send me more?" Ai, dem akamwambia z, but you know, we can just talk as friends, blah blah blah. Hii kitu ikaenda up ni kukatiana. Ai, mrembo akauliza mabeshte wake, ni aje, kuna mlami hapa na ni wa US, amekuwa akinisumbua na ameniambia ako ma 40s, sitasema ni miaka gani exactly, but alikuwa ma mid 40s, 45 hapo, acha tuseme tu kweli. Ehe, na akaambia mademu wake profile ni Wakenya wetu ni aje? Ayayaya, mzungu unakataa mzungu. Dem akakuwa convinced a roll na game ya huyu, but akawarniwa anaweza kuwa tu ni scammer, we tu roll na yeye kilugalugha uone ni aje. Wacha mwanaume amue apige video call tena down the line. Video call dem alichukua, wakaanza kujuana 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 kidogo. Jamaa anamwambia, mi nimekulombo tu, nimekulove, ai, nimekulove, hii nimekulove. Ai, dem anashindwa, umenipenda aje long distance? Ndio amejionyesha, amemuonyesha mwili yake yote na wamerushiana ma message nyingi nyingi sana, wakaanza kujuana, wakaanza kujua hata nini, details kidogo about themselves, unapenda nini, una like nini, we una doingi nini. Akapata huyo mwanaume, ye uchapa hizi majob handy, he's a handyman basically. Alafu pia akadiscover huyu mwanaume ni msee wa kanisa kanisa kidogo. Hata saa zingine anam FaceTime akiwa na kasuti suti on Sunday ametoka church. Akaona la, huyu mwanaume, huyu mzungu ni mdecent. Kwanza anaenda church, mzungu anaenda church. Na kweli mzungu alikuwa very decent by the way. Aliturn out kuwa very decent. Watu wangu, hii kitu ili escalate. Ikaanza waanze kujuana vizuri, ikaanza tu ma phone calls zikaanza kuwa saa ni za simu, ikaanza ni kushinda pamoja, ikaanza hii, ikaanza ile. We my friend, after ka 3 months mwanaume alipanda ndege kuja kuona mrembo. Alikuja akamcheki mrembo, na yeye akaona aya, mwanaume ni decent, mwanaume ndio huyu. Mwanaume hakuwa hata anashow huyu dem mambo ya pesa nyingi au nini, ati nini akaona aya, napenda huyu jamaa na venye ni musugu, anaweza tutoa hapa kwa hii lock ya Kenya as a single woman. Adem akajipa, wakashinda naye kaa wiki 2. Jamaa eventually akarudi, alikuwa ameitisha vacation. Well, amejipea vacation juu apparently biashara yake ya handyman ilikuwa ni yake. Unaniget? Wakajuana, akamwambia jamaa, akamwambia, alikuwa ashamwambia mbeleni, akamwambia yeye huwa na watoto watatu pia kaa yeye, na wao huenda saa zingine kwa madhao, but mara nyingi ukam kwake periodically, huenda na kurudi. Na watoto wake pia coincidentally ni teenagers. Ehe. Only that tu ni wazungu, but same age bracket na watoto wa huyu demu wetu Mkenya. Aya. Watu wangu, within just a few months dem ameanza kuapplyiwa fiancé visa. Mzungu ni nani? Alijikakamua, akajikakamua, akajikakamua kidogo. Msichana ameacha watoto na relatives wake, ndio huyo ameenda, ameingia Amerika. Hey, mapenzi imeanza within a month or two. Apparently ukiingia America na fiancé visa, lakini lazima sijui mfanye ka wedding. Within a month hivi wamechapa wedding yao very private ya mbio mbio. Amejuana na watoto wazungu au watoto watatu. Na maisha imeanza. Mwanaume alikuwa anaishi kwa nyumba fulani nzee hivi, lakini ni kaa 4 bedroom, but ni nzee, but nyumba ni yake. And at the same time hii nyumba ni kama alikuwa ameachiwa na wazazi, so hakuwa analipa hata nini, hakuwa analipa hata rent.
Nyumba ni yake, kitu analipia ni property tax. Alafu juu huyu jamaa ni handyman, nyumba ilikuwa inakaa maridadi, compound nywe, kila kitu working perfectly, beautiful American home. Old American homes zenye ziko well maintained huwa supu sana, very classy, very royal in a way. Ah, dem alipenda watoto, na ni kweli akikaa mio wiki watoto hawakuwa hapo, walikaa wedding wakarudi kwa mama yao, alafu after a week wakarudi tena. Kumbe wakifunga shule wao hujipata wamekuja kwa budao, wanasomaga kwenye madhao yuko. So walikuwa wamefunga shule wakakaakaa na huyu wa kidogo, wakaintroduciana, wanaongea na watoto wao kwa simu, wakaanza kujuana long distance. Hey, huyu dem akaona ala, tutakuwa na blended family just like that, half Musugu half Mkenya, watoto nusu na nusu. Hey, what a thing, what a thing man. Maisha ikaanza kuwa tu mzuri. Haya, wakakaa dem akapata job, akakuwa CNA juu yeye alisema nataka kuwa CNA juu ya advice ya mabeshte wake wa Kenya na nini nini. Akakuwa CNA na nini kidogo, akajoin kashule, akakuwa LPN. LPN ni right below RN, na akagraduate teketeke within a year or two. But akigraduate hivi, na yeye alikuwa ashaanza kufailia watoto wake mapepa wakuje. Wote watatu wamekuja pamoja kwa ile nyumba kubwa. Wamekam wakasettle vizuri, wakakumbatiwa vizuri na family members, wakakuwa na bash na baba yao ndio huyo. Walikuwa wameonana tena once, unakumbuka baba akikuja kuona huyu mzee mzungu akikuja kuona mama yao, so washaionana once, walipendana sana na walikuwa already wanaongea na watoi, so walikuta watoi hiyo time wakamix vizuri. At this point firstborn wa huyu dem ako around 16 na firstborn wa huyu mwanaume ni jamaa ako around 16. What a coincidence. Hao wengine ni youngest, wameachana na tumiaka hapa na pale, but hawa wa mbele wawili 16 16. Aya, wakaanza kuishi, ikakuwa kidogo mother ya hawa watoi watatu, sijui kulikuwaje, kukakuwaje, alikuwa sijui kukaendaje, ikakuwa hawa watoto wanataka kutransfer wapi? Kwa babao, kwa baba yao, waishi huko, hata shule waishi huko. Sa unacheki mbeleni walikuwa naenda kwa madhe juu walikuwa state ingine na walikuwa nasomea huko. Wakimaliza shule wanakuja kwa baba, but this time inaonekana wamekuja kwa madhe, ikaswap. Sa ile wanamaliza shule wamekuja kwa fadhe. Sasa shule ni kwa fadhe, wakimaliza shule ndio wanarudi kwa madhe, waka interchange. So most of the time suddenly ikabaki wanaishi saa kwa buda. Sasa unaona hapa hii nyumba imebaki imeingia watoto sita. Watoto sita, bedroom ni ngapi? Ni nne. Kuna bedroom ya mama na baba, kumebakisha bedroom tatu. Haya, kuna huyu msichana 16 years, kijana 16 years, hawawezi wekwa bedroom moja. So msichana amepewa bedroom yake na tudem, na kijana amepewa bedroom yake. Hao wengine ni masista. Hey, ndio hizo bedroom zimeisha. Watu wangu, hey, life hii yote kutoka waanze kukatiana, waanze kupendana, waanze kukuja kutembeleana Kenya, it was so good. Wakafanya fiancé visa, so good, so smooth. Watoto walikuwa wanapendana kwa simu wenyewe kwa wenyewe. Alafu harusi ikafanyika, watoto wakakuja US, ndio hao wakapendana, wakaendelea kuishi na big blended family until wameanza sasa kushare rooms permanently. Juu mnacheki ilikuwa ni watoto wa mzungu wakuwa wakikaa na mama yake kaa kawaida, lakini somehow Things zikachange. Kukuja kushare, wacha watoto waanze kugongana vichwa. Watoto wetu wa Kenya hawa mind kushare hata kidogo. But hawa lami, siku ya kwanza, ya pili, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi ya kwanza was just okay until somehow wakaanza kuzoeana. Ah, huyu anachukua hii yangu. Ah, daddy, this one is this. Daddy, this one is this. They don't understand each other vizuri. Ah, daddy, huyu amefanya hivi. Daddy, mi sitaki kulala na huyu. Ah, daddy, daddy, daddy. Ikakuwa ni msukasuko. Huyu anaacha nguo zake hapa, mi sitaki kulala kwa bed hii side. Dad, me I want to sleep. Mwingine mtoto wa side ya mzungu hataki kushare bed na mwenzake hata kidogo. Hey. But huyu boy na huyu dem wako 16. Saa zingine wanaangalia wanaona ni utoto tu wako nayo, but escalation ikaongezeka mpaka kukakuwa na tension between hawa watoto wa huyu madhi na watoto ya huyu mzee. Ae, ikakuwa ni noma. Ikabaki ni vita, hawaongeleshani, hata chakula kwa fridge hawataki kushare, wanapigana. Nini fruits zikibaiwa usiguze, wakaanza hata kugawa vitu. Lakini kusema ukweli, watoto wetu wa Mkenya walikuwa na jihumble mpaka wanaacha hao wengine wajipange kivyao. Wakishajipanga wao wanajipanga. Ikakuwa hata chakula wanajipanga tu na mpango, hawezi maliza food yote in case kulikuwa na the last piece of food kwa fridge, mtu asikuje kusema ilikuwa yake. Watoi unaona wakaanza kuishi chonjo chonjo mpaka huyu demu wa 16 akaambia madhake, bana, kusema ukweli, ai, life haiko poa vile venye kunaenda, akukai poa. Madhe yao akamwambia, vumilia tu, ni venye hawa watoto hawajazoea kuishi kaa sisi wa Afrika, msijali, itakuwa tu sawa, endeni nyi vumilieni tu. Hii kitu ikaendelea, do you know ilifika wapi? Atoi ilibidi waanze kulala living room. Watoi wa Mkenya. Ilibidi hata huyu demu wa 16 achia watu wengine bedroom, kila mtu yake yake yake. Si bedroom ni 4. Watoto ni watatu wazungu, watatu wa Afrika. Hao watatu wa Afrika including huyu wa 16. Ilibidi walalage kwa kiti. Sa ilikuwa hivi. Usiku imefika, mumekula dinner. Watoto wana watch TV. Buda yao anawaacha wa watch TV mpaka saa 7 usiku. So hawa watoto wana need kulala, kesho ni shule. Budao nikaa maybe anaona yeye ame discipline watoto wako sawa, but watoto hawana discipline. Wanalala saa ile wanataka, wanakula saa ile wanataka, hawaoshi vyombo, hata nguo zao wanaacha everywhere. Watoto wetu wa Kenya, na si ati na favor, hivi ndio story tu iko, wanaosha vyombo zao clean, wanajipanga, vitabu zao homework wanafanya vizuri, wako very disciplined back from Kenya, lakini wanakula pressure, inabidi walale saa 8 usiku. Saa 8 usiku. Ai. Haya, turudi kwa bibi na huyu mzee. Tuanze venye wao sasa reaction yao. Bibi alianza kuambia mzee, hawa watoto kutoka wakuje hapa permanently ni kama wasikizani. Hakuna venye wanaweza rudi kwa madhao. Mzee akaanza kusema, kwani hautaki watoto wangu hapa? Si wako wamekuta wangu hapa. Na wangu ndio walikuwa na bedroom zao hapa, wako wametoka Kenya ndio wamekuja kushare. Si itabidi wamefikiria venye watajipanga. Na mzee hataki drama nyingi, anawaambia, honey, it's gonna be okay, don't worry, watazoeana. Hii mambo ya watazoeana, watazoeana ikaendelea. Ai, finally dem akaanza kuona, ai, nilimake mistake. Nili make mistake. Akaanza kujishuku kidogo. Mzee akaanza kumwambia, ai wewe, hawa watoto wako na maybe ni wao hawa understand American system, but wanafaa kujua kucope. Wanafaa kujua kucope. Kaa chakula ni ya huyu ni ya huyu, kaa ni ya huyu ni ya huyu.
Lakini dem anasema watoto wangu hata hawajaiguza chakula ya hawa. Watoto wangu wa sana sana wanakula chakula yenye ninapika, na hata hawa wengine wazungu wanapenda chakula ya mama ya huyu Mkenya. Wanakula mokimo, wanakula kila kitu. But sasa zingine kuna tu conflict twa ujinga, wanaanza kuscreamia hawa watoto wa Kenya, wanaanza kuwashautia. Inakuwa ni noma. Lakini kumbuka hawa wawili, hawa 16 na 16, hawana hizo sana. Hawa wadogo ndio wanapeleka hawa wengine, hawa wadogo wawili wazungu ndio wabaya zaidi. Wanapeleka hawa watatu wa Afrika mbio sana. Mbio. Kila saa daddy, mami. Hata hawajaiita mama yao mami. Kila saa I'll report this to mommy. I'll do this to mommy. Hey. Eventually kulikuwa unlivable. Kukaakaa kidogo. Dem akavumilia, akavumilia. Mwaka ndio hiyo imeisha na hizi tu fracas. Watoto saa zingine shule wanaenda wamechoka macho juu hawalali vizuri, wanangoja couch nini ndio. Ai, huyu dem Mkenya hana authority over watoto wazungu. Wakimuongelesha, wanamuongelesha mbaya na wataki kujua, but most of the time wako friendly. Kukiwa na fracas ndio wabaya. So inakuwa ai, noma. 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 Hata hii wazungu walikuwa very rude all the time. Wakiambiwa kitu wataki kusikia, wakiambiwa hivi wataki, wanalala late nini. Ikafikia siku moja kijana huyu wa 16, huyu madam wetu Mkenya, ai, ananukiwa na kaharufu kwa nyumba. Ai, anashindwa hiyo ni harufu gani? Ona hii harufu nimeinukia nikiwa Kenya tu, sijainukia huku. Madam akaenda akafuata hii harufu, akaona ai, haitoki nje. Akaenda akakiangalia kidogo, akaona ai, hii harufu nika inatoka kwa room ya huyu kijana wa 16 mzungu. Kufungua, moshi, jamaa anavuta bangi kwa room yake. Kijana mzungu alimwambia, "Oops, I'm sorry, please lock my door." Madam akamwambia, "Why are you smoking? Why are you smoking in the house? And why should a 16 years old, at this point maybe 17, why should a 17-year-old be smoking? Why? I've never seen this." Ni the first time aliona hivyo. Jamaa akashtuka kidogo akamwambia, "Please don't tell dad. I'll stop." Lakini dem ilibidi aambie bwanake, huyu kijana nimempata na bangi. Na akaambia kijana, "No, I have to tell your dad because it's not good." Kutoka ambie babake hivyo that huyu kijana wa 17 akaanza kuchukia huyu mama tena times two. Times two. On the other hand, kidogo anasikizana na aka kadem ka 16 ka huyu mama ka Mkenya. Eventually, kijana alianza kuvuta bangi hapo nje ya nyumba, doesn't care. Huyu madam wetu Mkenya anamwambia, "No, you can't. I have to stop you. I have to report you. I'll report you even to the police." Kijana anamwambia, "We, hebu acha ujinga." Kumbe kijana ameanza kutembea na watoi wajinga wajinga huko nje, wenda wazimu. Kidogo ameanza kuonekana na vijana wengine older than him kwa hiyo nyumba, ati wamekaa kumtembelea nini, yo, what's up, what's up. Ai, huyu dem akashindwa, ai, ni aje hii tena inazidi. Mzee on the other hand amekuwa akiongelesha kijana the same way wazungu huongelesha watoto wao, "Please stop, please stop, oh, please." Mimi nione kijana wangu kwa nyumba yangu akivuta bangi, kwanza nitafunga hiyo mlango. Hey! Ha! It shall be solved by violence and more violence. Violence ikikataa, nampeleka polisi. We, siwezi cheza na mtoto. Ikikam ni drugs, siwezi cheza na yeye. Atakuwa homeless. Nimpeleke nimwambie, "Ulali kwangu, utalala nje. Aulali kwangu na hiyo bangi. Na au kuli, hey." Ndio I hit rock bottom mapema.
Aihit mapema. Lakini buda huyu jamaa hakuwa mstrict kwa watoto, watu wangu. Anajaribu kuongea na kijana wapi? Analeta tu maboys. Wacha siku moja one of the friends wa huyu jamaa, mtoto huyu firstborn sao mwenye anavuta bangi, aanze kupek huyu dem Mkenya interest. Dem Mkenya hataki story. Huyu kijana rafiki yake anaanza kuja every day kusumbua huyu dem. Siku moja akamshika by force. Dem akakataa, akascream. Jamaa akahepa. Dem venye aliripot kwa madhake, akaona hapa ni noma. Hapa ndio madam aliona, he, kumbe nilikuja kuolewa huku, nimekuja kulea tutoto twenye tunaweza fanya tutoto twangu tukue criminals, na huyu kijana analete majamaa wanaweza rape mtoto wangu. Thank God msichana aliscream. Jamaa akaachana na yeye, na ujua kukuwa na watu kwa nyumba. We, noma. Watoto wamekuwa sasa in danger. Katoto kamujungu wanalala kwa viti huko. Oh, maisha imekuwa frustrating for more than 2 years for these kids. Huyu madam aliambia watoto, aliita mkutano watoto, akamwambia ni aje, nimeona shida zenyu na nimeona shida zetu na nimeona ni kugumu. Kuweni patient, kuweni very careful. Simu ndio hii. Mkineed anything mnanipigia any time. Hao vijana wanakuja kutembelea huyu kijana wa 16, walifukuzwa na wakaambiwa siwai kanyaga huko tena, wataitiwa karao. So kijana watu wa 16 akaanza yeye kuwa ndio anadisappear. Eventually anadisappear 1-2 days. Na kijana ako shule. Unashindwa, ala, my goodness, kwani hawa watoto freedom ya America imefika wapi? These kids saa zingine they don't care. Wanaishi venye wanataka na wanaishi kwa wazazi. Ai, not in my house. Akaita watoto mkutano, akaongelesha, akawaambia hawa wadogo, akawaambia, hey, you know what? Give me about 3 months. We will be out of here. Na kweli madam alijipanga, akajipanga, akajipanga. After 3 months mzee alisikia tu madamu wetu amehama. Chui! Na ndio hizo karatasi za divorce teke teke. Dem aliona hapa amejiingiza. Mwanaume akaanza kusema, you used me, I brought you to America, oh, oh, oh. Dem akamwambia, nilikutumia aje? Mi nilikuja tujenge family na wewe genuinely. Na ni kweli huyu dem alikuwa genuine. Lakini wewe watoto wako hawataki kuishi na watoto wangu, na umeacha mpaka huyu mkubwa analete macriminal kwa nyumba, haumdiscipline. Nikijaribu kuwaongelesha wananitukana. What can I do, honey? Mwanaume alileta shida, akaleta shida, akasema atamreport kwa immigration nini. Wapi? Dem alikuwa amejipanga. Pepa zake alipata, watoto wake alipata pepa na wakatoka, walitoka huko zikiwa hata in the process za citizenship, walitoka. Kaa ameendelea tu kujipanga. As we speak, huyu single mother ameolewa tena na Mkenya wetu, aliolewa na Mkenya mwenzetu mwingine. Hawajai wapata watoto, but watoto ndio washakuwa wakubwa. We are talking about story hii ni ya 10 years ago. Watoto ni wakubwa, working class saizi wote. But that is how it went. Demu yetu alikapitia karibu aluzu watoto wake. Imagine bangi inavutwa kwa nyumba yako and there is nothing you can do. Na inavutwa mbele ya watoto wako, hata hao wadogo, and there is nothing you can do. Juu hata mwenye anavuta ni mtoto. Mwenye anavuta ni mtoto wa bwanako, lakini haezi ambiwa kitu. We Wakenya wetu, kuweni chonjo mkichagua kuja hii Amerika juu umeona mzungu mahali akakupenda, make sure umefanya research yako vizuri. Na wewe sijui hata research sijui inaweza saidia aje.
Juu this was a perfect man. Na by the way, this man was perfect. Alikuwa heartbroken, no lie. Venye huyu madam alitoka, huyu mzee alikuwa heartbroken mbaya. Ni venye alienda pamekasirika, akaamua atawaripot kwa immigration and nini nini, akakasirika. But the guy hakuwahi kuwa na ubaya, lakini alivunja tu familia yake vizuri juu ya watoto wengine watatu. But pia hata yeye hakuwa amepanga watoto watatu waishi na yeye permanently. Venye bibi aliingia kutoka Kenya, hawa watoto wengine wakaambiwa sasa mnaishi na baba yenyu. For what reason? Hiyo ndio iligaragani ya maneno. Mzee akashindwa na kuhandle family ya watoto sita, ngumu. Na by the way, hao watatu wa Mkenya walikuwa very disciplined. They suffered. Walikuwa hata wanalala njaa saa zingine. Saa zingine wanakaa hivyo, next day wako usingizi shule, sababu hawa watoto walilala wakicheza video game na hataki kushare bedroom. What the hell? Eventually wameishi poa. Now guess what? Story haijaisha. Huyu mzee mzungu jama, huyu mama yetu amepata message Mkenya. Not long ago, mzungu amedie. Sijui ni cancer. Ai, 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 noma. Kumbe pia mzungu alikuwa ameandika will. Will ya nyumba yenye alikuwa ameachiwa na wazazi. Guess what? Aha, hii story inaisha poa. Aliachia huyu dem. Juu apparently mzungu pia aliacha leta refu akiapologize venye aliacha watoto wake watormentiwe na hao watoto wazungu. Dem hakuitwa funeral. Aliletewa tu maleta, akatumiwa information, akaambiwa mzee alikufa na akazikwa, na nyumba ndio hiyo wameachiwa. Wala la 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 la. Kumbe apparently mama ya hawa watoto wazungu alikuwa well off, hata wako wanataka mali ya huyu mzee. Walikuwa well off kwenye ameolewa kwingine, alikuwa ameolewa kwingine. My friend, yani story imeenda ikaenda ikaenda. Now, ai, venye huyu dem aliona wameachiwa nyumba na dem ashaolewa na Mkenya. Ai, wame move back kwa hii nyumba. My friends, story zingine saa zingine zinakaanga tu unreal, lakini hawa ni watu wako America saa hii. Si ati wako mbali, wako hapa, existing people. Wameenda wameinherit hiyo nyumba ya ex-husband ya huyu Mkenya, yeye na bwanake Mkenya. Aya, story inaishia hapa. Not long ago, watoto hao wazungu wamegrow, wamerudi na apology, haikai apology. Wakabeg for forgiveness, thanksgiving. Walikuwa kwa mama yao, wanamuita mama. Hao watoto walifanya waachane, huyu madam aachane na bwanake. Wamerudi kwa madam Mkenya na wanamuita mam, na wameapologize sana, na wakaintroduce mama wao wa ukweli kwa huyu mam, na sawa wamejuana. Noma watu wangu. Na of course Wakenya wetu very forgiving. We are very humble people, man. Apart from a few. We are very, I think Kenyans, we are forgiving people. I think Africans. Si Waafrika weusi, we are very forgiving people. Na tukiona tumependwa back, we embrace. I think hiyo ndio ilituingiza kwa shida na mzungu akatunyang'anya kila kitu huko Afrika. Juu walikuja, tukawa embrace, tukawapenda, wakatunyang'anya, wakaenda na tukawasamehea tena. Hey, imagine hawa watoto watatu wazungu, they are best friends na hawa watoto watatu wa Kenya. Now they are all working class.
But Thanksgiving mara wameenda kwa mama yao huko mzungu, mara wameenda kwa hawa, wamekuwa big family. Plus nyumba waliachiwa, my God. Watu wangu, kwani shida ilikuwa wapi? Mpaka sasa nashindwa. Shida ilikuwa wapi? Sharing. Watoto wamesema wana regret sana. Huyu kijana mkubwa amekuwa kijana, ameandikwa job kubwa, bangi aliacha, ilikuwa tu a phase. But phase za watoto wazungu ni heavy. Ai, za watoto wa Kenya zingine si heavy sana, wengi hawaleti bangi kwa nyumba, wanagongwa wa Kenya. Lakini za wazungu ni heavy mpaka zikafanya madam ahepe. Zikafanya madam wakadivorce na bwanake. Noma. Bwanake alikuwa mgonjwa akadae bana. Well, close to almost 10 years later. Hey, what a story watu wangu. What a story. Watu wangu, hivyo ndio iko. Sijui kama kuna moral of the story kwa hii story. I hope tu imembamba watu wangu. I hope imembamba. Juu manze, sijui moral of the story kwa wapi. Discipline watoto wako vizuri kiu Kenya. Na kuwa na hiyo humility kaa ya huyu mdem. I guess hiyo ndio story. Na pia dem alirisk akabeba watoto wake wote na lakini alifika Amerika. Watu wangu, nunueni kitabu yangu From Good to Great by Sam Chalongo, iko hapo Amazon. Na pia kuna kitabu ingine inaitwa From Dust to Destiny about business principles from the great businessmen around the world in the last century. Very good books. Nunueni huko. Na leo ni nakumbuka Wangari Maathai as usual. Picha yake ukuwa pale, maybe hamuionagi, lakini leo nimeiona hapa. Saa zingine I just celebrate my heroes. Very few heroes wenye tunaweza ita heroes in Kenya. She's one of the few. Wachaneni na kina sijui Kenyatta ati alituletea uhuru. Uongo. Alituletea shida. Walituibia, walitunyang'anya na wakacollaborate. Kina Dedan Kimathi wakikufa huko kwa msitu. Kenyatta alikuwa huko Europe na mshikaji mzungu. Alafu eventually Kenyatta aka demonize Mau Mau. At one point aliwaita terrorists, watu wangu. Make sure mna celebrate the right heroes kama hawa wenye hawajai kuwa corrupt, wenye hawajai kunyang'anya kitu na wali make a very big impact. Watu kama Tom Mboya, Watu kama Thomas Sankara, in Burkina Faso. Watu kama Patrice Lumumba, assassinated in 1963, right before or after Kennedy aliassassinatiwa, right before or after Martin Luther King mwenye alipigania hapa America aliassassinatiwa. 1963 was a very bad year. It was also the same time Malcolm X aliuliwa. Watu wangu, yes, Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society. Na nimetoka watu wangu, shukran.